Grupu lako la damu ni grupu gani?
B.
B. Ugonjwa ulipata mwaka gani?
2019.
Kitu gani kilikufanya ugundue kama una changamoto hii?
Kilichonifanya nigundue, mimi nilikuwa naishi na mwenzangu. Mimi nilipata tu homa ambayo nilienda hospitali nikapima na UTI.
Mm.
Sasa ile homa ilinichukua kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa mwenzangu alivyokuja akaongea ile,
Mm.
mbona umepauka hivyo? Nenda kapime ukimwi.
Ni mumeo wa ndoa?
Mume wangu kabisa.
Kabila gani?
Mnyakyusa.
Mnyakyusa. Na wewe kabila gani?
Mimi mtu wa pwani, Mdengereko.
Mdengereko. Mnakutania wapi Mdengereko na Mnyakyusa?
Hamna, yeye kachanganyika na Tanga.
Na Tanga.
Tulikutana Tanga.
Ah, mlikutana Tanga. Umepauka kapime HIV.
Basi mimi niliumwa tu, ile homa ikapona.
Mm.
Nikawa naendelea na harakati zangu.
Mm.
Sasa lakini iko kitu nilikiweka kichwani.
Kichwani. Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya shughuli zangu. Siku hiyo nilipopata muda nikaenda hospitali nikapima.
Mm.
Kupima pale ndo akaniambia
Positive.
positive.
Mm.
Sasa ile positive nikiangalia, maana kile kipimo mimi nilikiangalia.
Mm.
Nikaona ule mstari wa kwanza umeonekana vizuri, ule wa pili unakuwa unatafutwa hivi.
Mm.
Akaniambia huu wa pili utajitokeza, tuendelee kusubiri.
Mm. Mm.
Basi tukasubiri kwa muda kidogo, ikawa vile vile.
Mm.
Basi ndo akanianzishia dawa. Lakini mimi nilivyorudi nikawa nimefikiria, sikupata wazo tena la kwenda kupima kwingine, ila nilichopata wazo la kwanza
Mm.
kumwambia mwenzangu kwamba na yeye kwanza akafanyaje, akapime.
Akapime.
Japokuwa pale wale waliniambia una mwenzio, nikamwambia ndio. Usije ukamwambia.
Hospitali gani ulipima?
Nilienda Mnazi Mmoja.
Ah, Mnazi Mmoja hapo.
Usije ukamwambia.
Usije kumwambia.
Nikamwambia usimwambie, wao waliniambia usimwambie ila mlete tu kwanza.
Mm. Sasa unampelekaje mtu mzima bila kumwambia unaumwa na nini?
Nikamwambia sasa, nikamwambia sasa nawezaje kumleta mtu akiwa mimi naishi na yeye.
Mm.
Lazima nimwambie ili yeye na yeye aje kucheki.
Mm.
Kwa maana nyingine, maana yake kama mimi ni positive, basi na yeye positive.
Mm. Mm.
Vinginevyo yeye kama atakuwa sio positive, basi na mimi sio
Mm. Mm.
positive.
Mm.
Mwite. Basi mimi nilirudi nyumbani nikamwambia.
Mm.
Nikamwambia leo nimeenda sehemu fulani, nimefanya hiki na hiki.
Mm.
Subiri. Siku ya pili nikamwambia tuende wote.
Mm.
Sasa mimi sasa.